Maaskofu wapya wanne wateule ni pamoja na Askofu mteule Samuel Lazaro ambaye amekuwa msimamizi wa makao makuu madogo ya Nairobi.
Si kazi rahisi ambayo tumepitia, na pia ningehimiza pia wenzangu kama vile tumehimizwa, kila mtu ajiandae ikiwa anataka kuongoza kanisa. Changu ni kuomba tu mniombee mahali ambapo nitatumwa, Bwana awe mchungaji wangu ili niweze kuchunga kanisa lake jinsi ipasavyo, wakubwa, wadogo na hata kila kitengo chote, ili nitimize lile ambalo Bwana aliweza kuniitia.
Askofu mteule John Mutua ambaye amekuwa msimamizi wa makao makuu madogo ya Wamunyu.
Na mimi nashukuru sana pamoja na hayo kwa yale ambayo yaliweza kutokea, na nimeyakubali na naitisha msaada wa maombi mkaweze kuniombea katika hii kazi, ili Mungu akaweze kunishika mkono, na hasa sana viongozi, kwa sababu kiongozi anaongoza akiwa na viongozi.
Askofu mteule Johnson Kanyaru ambaye ni mwanasheria mkuu kwenye kamati kuu ya kanisa la ABC.
Nashukuru sana kwa sababu ya kazi ambayo umesikia ya kwamba nimepewa, na ni jana tu nilikuwa nikimwambia Archbishop nimeanza sasa kujitayarisha, maana aliona kama nimechoka sana. Nikamwambia kwamba ninaota ndoto, naanza kuota ndoto za ile kazi nitafanya. Sikujua ni hiyo, lakini sasa nimeanza kuona ya kwamba nitaota ndoto nyingi za mahali mbalimbali, mafundisho mbalimbali, kwa sababu ya hiyo kazi ambayo nimekabidhiwa. Na kushukuru kwa sababu ya kuona hivyo, bali nakuwa ya kwamba mimi ni si kijana sasa, mimi ni mzee, na ninajua ya kwamba Mungu atanipa nguvu kuweza kufanya hiyo kazi. Naomba sana muweze kuniombea ili nipate nguvu za mwili na hata hekima ambayo hutokana naye Mungu, na vile vile maarifa ambayo itaweza kuniwezesha kwa kusoma na kufanya yale mengine yote ambayo inahitajika kwa sababu ya kazi hii ya Mungu.
Na askofu mteule Mary Nzioki ambaye amekuwa msimamizi wa makao makuu madogo ya Kangundo na aliye pia kiongozi wa kitaifa wa wanawake katika kanisa la ABC.
Nashukuru Archbishop kwa nafasi hiyo, na ya pili nishukuru sana Mungu kwa sababu ya kuniita katika kazi yake na kuona kwamba inanifaa kupitia kwa kamati zote ambazo zilihusika, kuanzia na kamati ya planning ambayo ilipendekeza jina langu na search committee ambayo tuliketi mbele yake na kufanya interview ambayo ilikuwa kali, na baadaye governing council ambayo iliidhinisha jina langu, na leo umati ambao uko hapa siku ya leo kutupokea. Nashukuru sana kwa sababu Mungu aliona inanifaa na ninapokea wadhifa huo kwa unyenyekevu sana, nikiomba jambo moja kwamba aliyeanzisha kazi njema ndani yetu ataikamilisha. Na Wafilipi 4:13 inasema kwamba tutaweza na yaweza mambo yote ndani yake anitiaye. Naomba huo mstari uwe live katika maisha yangu. Kristo ambaye aliniita najipeana mikononi mwake anitie nguvu, na nimejua kwamba kwa ajili yake aliyeniita kwamba nitaweza.
Maaskofu hawa watatawazwa rasmi na kupewa vituo vipya vya kazi tarehe 8 mwezi ujao.